So yo guys, once again this is a guy ONDIEKI KENYA, mnajua vile tunafanya kazi. So leo niko na kijana mmoja hapa, kijana kuna story fulani hapa, lakini before hata tuendelee, wacha tujue kwanza vile anaitwa. So my G, unaitwaje?
Naitwa Amos.
So Amos, kuna story uliniambia, hiyo story ningependa tena urudie viewers wasikie vile iko, alafu tuone vile tutafanya.
Kuna shida moja babangu, tulikuwa tumeishi na babangu, kaniambia nitoke kwa nyumba yake niende kabisa. Nikatoka kwa hiyo nyumba yake nikaenda nikapata rafiki yangu, nikamwambia babangu amenifukuza, sijui shida ilikuwa gani. Hiyo rafiki yangu akaniambia nilale kwake siku mbili tatu.
Huyo rafiki yako anakaa wapi?
Anakaa hapa South B.
Aha. Sasa na babako ni umbali gani kati ya babako penye mnakaa, penye mlikuwa mnakaa na babako mpaka penye rafiki yako ni umbali gani?
Sio mbali mrefu sana, ni kama utatembea 30 minutes hivi.
Unaweza tembea 30 minutes?
Sasa nikatembea nikaenda kwa rafiki yangu, nikakaa huko nikamwelezea vile ilikuwa. Akaniambia mke wangu alienda safari, tutalala siku mbili tatu, alafu tutafute hiyo mzee tuongee tusikie shida iko wapi.
Oh, hiyo siku akakubali ulale siku mbili.
Akanikubalia nilale siku mbili. Alafu ya tatu akaniambia bibi yake anafaa arudi.
Bibi ya huyo rafiki yako alikuwa arudi. Oh, so mpaka sasa hii siku zimepita mbili ama kuna siku nyingine bado?
Kuna siku ingine bado.
Oh, so umelala huko siku moja?
Siku mbili, akaniambia siku ya tatu sitalala juu bibi yake anatoka ushago.
Oh, so uko tuseme tu uko na leo peke yake alafu kesho ujipange.
Kesho nisipange. Sasa sijui nitajipanga aje, sina kazi, sina mahali ya kwenda, sina fare ya kwenda ushago. Sasa sijui nitafanya aje.
So ndugu yangu ningeweza kukuuliza, utanisamia kwa kukuuliza hili. Mamako ako wapi?
Mamangu ni kama alienda kwao na hajarudi.
Mamako alienda kwao na hajarudi. So amekuwa na nyinyi hapa Nairobi?
Alikuwa hapa na sisi lakini alitoroka akaenda ushago, alikosana na mzee.
Oh, yani mlikuwa mnaishi nyumba moja na babako na mamako bado?
Nyumba moja kama familia.
Oh, mko wangapi kwenyu?
Tuko wawili.
Kwenyu mko wawili? Wewe mkubwa ama mdogo?
Mimi ndio mdogo.
Oh, wewe ndo mdogo na mkubwa ni msichana mvulana?
Mvulana.
So huyo mvulana sasa yako wapi?
Walienda na mama yake, walikuja na mama yake, sasa tena walienda na mama yake. Juu mimi nilikuwa wa mzee, nikaona sister wafuata, mzee akaniambia nisiwafuate, mimi ni wake.
Ngoja ngoja. Yaani ndugu yako mkubwa alikuja na mamako?
Alikuja na mamangu.
So wakati mamako walikosana babako, huyo kijana wenyu mkubwa akaenda na mamako?
Akaenda na mamake. Mamake akasema huyu ni mtoto wangu, naenda na yeye. Paki na mtoto wako. Nikapaki na mzee.
Wow. Sasa so far mmeongea na mamako tangu aondoke ama ndugu yako tangu aondoke?
Hatujaongea bado na wao, wako mteja.
Namba zao ni mteja? So hakuna mtu anajua uko kwa hii shida, uko hii ngori?
Hakuna mtu anajua. Ni rafiki yangu anajua.
Rafiki yako tu peke yake ndo anajua? Wa, sasa babako anafanya kazi?
Anafanya kazi.
Na nilisikia ukisema ya kwamba babako walikosana na mamako.
Walikosana na mamangu.
Kuna uwezo unaweza jua nini ilifanya wakosane sababu ama hukuwa hauna hint?
Sina hint ati vile walikosana, sijui vile walikosana.
Okay, so my G, unajua hata story yako una pale inatatanisha kidogo sababu umesema ya kwamba ndugu yako mkubwa walikuja na mamako. Sasa mzae akakwambia kwamba wewe ni mtoto wangu na kijana wenyu mkubwa ni walikuja na mamako.
Aliniambia huyo kijana walikuja na mama yake, aje waende na mama yake. Wewe ni wangu.
Hiyo kitu ulikuwa unaijua ama hiyo time alikuambia hivyo ndio ulijua kumbe huyu si yako brother yako?
Hiyo time ndio aliniambia juu nilikuwa mdogo sikujua hiyo kitu. But mzee aliniambia wakati wamekosana na huyo mama.
Oh, so umejua wakati wamekosana? Na babako anafanya kazi?
Anafanya kazi.
Unaona anaweza patikana lini vizuri, alafu anaweza patikana saa ngapi tuseme vizuri ili tuweze kama tunaweza mpata tuongee na yeye.
Anapatikananga Sunday.
Sunday anapatikana? Oh, leo ni Saturday.
So leo Saturday, so Sunday ya itakuwa vizuri sababu huyo rafiki alikwambia amekupea siku moja, so definitely bibi yake anakuja Sunday. Kama leo ni Friday, alikuwa alikupea siku moja, bibi yake akuje. Umesema bibi yake alikuwa akuje after 3 days. So leo ukilala huko ni siku ya mwisho. Leo ni Saturday, so Sunday, definitely Sunday tunaweza pata huyo babako maybe.
Eh, tutampata.
Uko sure tutampata ama hatapatikana?
Tutampata mtaa.
Okay, so yo guys, once again, umesikia vile story iko, so kijana ako kwa shida pale, najua babake na mamake walikosana, ikaleta shida kidogo. Unaona babake ikafikia akamfukuza kwa nyumba yake, akamwambia wewe umekuwa mtu mkubwa sasa, wewe jipange. Na hapo mwanzo alikuwa amemwambia wewe ni kijana yangu, lakini sasa ikafika tena akamwambia wewe toka ukajipange bana. Unaona kijana alitorokea rafiki yake pale. Rafiki yake sasa, unajua mtu ako na familia pia, familia yake ilikuwa imeenda safari kidogo, sio?
Mm.
So familia yake inarudi, nasikia anasema familia ya huyo rafiki yake inarudi, na hapo ndo malazi amepata, na hakuna penye maybe anaweza pata malazi. So ingekuwa ni vizuri tupate huyu babake, amesema anaweza patikana on Sunday. So wacha tuone, tujaribu sana tupate huyu babake juu si ako huku karibu ama ni mbali sana? Si mbali na hapa,
Si mbali na hapa, ni karibu.
ni karibu tu na hapa.
Eh.
Oh, sawa. So yo guys,